Yuboxtv.
Ikiwa ni mwendelezo wa ripoti kutokea mkoani Manyara katika wilaya Hanang, eneo la Katesh, sehemu ambayo mafuriko na maporomoko ya udongo yaliweza kutokea mnamo siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2023. Miongoni mwa vitu ambavyo vina muhimu katika sehemu yoyote ama katika jamii ni pamoja na uwepo wa soko, na hapa ni mwonekano wa soko la Katesh ambalo ndio soko kubwa kwa eneo hili, lakini ni soko ambalo limekuwa likitumika katika shughuli nyingi za kibiashara. Na huyu ni mwenyeji anaeleza namna gani soko hili lilikuwa likiwasaidia, lakini hali ambayo ipo kwa sasa baada ya kutokea kwa majanga hayo.
Kwa majina yangu naitwa Mama Tobias, ni mdau wa soko hili la Katesh. Nilikuwa nauza nyanya, vitunguu, embe. Senta yangu ilikuwa hapa katikati kwa upande wa juu, na nilikuwa na meza mbili na nilikuwa imejaa kila kitu. Nilikuwa na magunia mawili ya embe, nilikuwa na makabichi mengi mengi, nilikuwa na ndizi boksi mbili, lakini saizi boksi na maembe yote na meza yote imeondoka. Nilikuwa bado sijaamka, nilikuwa naamka najiandaa kwenda kanisani. Lakini pale ninakoishi mimi nimeachwa kama nusu eka hivi nje na kuliko asirika, sikuwa mbali na yote nilikuwa nayasikiliza, na katika kukimbia na mimi nilikuwa mojawapo. Yaani kimsingi soko letu la Katesh mameza huwa yamejaa yote, yana kila kitu, nyanya, ndizi, karoti, yaani kila kitu. Lakini kwa hali iliyoko sasa hivi, mimi kama mdau wa soko hili, watu wengi wanalia kwa sababu wameweka rasilimali yao. Na huku sokoni huwa tunapofanya biashara huwa tumewekeza hata baadhi ya fedha zetu, huwa jioni ikifika saa zingine huko manyumbani hali sio nzuri, tunaziacha humu humu. Tunatoka asubuhi tunarudi jioni, unakuta usalama ni mdogo. Hapa palikuwa kuna vyombo vya wafanyabiashara, wafanyabiashara wa nondo, bati. Kama mama moja alikuwa na nondo, bati za design mbali mbali hizi za msauzi. Na upande huu wa mashariki pia yule mama alikuwa nayo, lakini hapa katikati ilikuwa uwanja. Unavyoona sasa hivi ni mali zetu zote zimekusanywa pale.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.